Mambo vipi? Mimi naitwa Elei tena, hii hapa ni The Weekend kupitia ST Swahili kila Jumamosi ifikapo saa 2 kamili usiku na marudio ni kila Jumapili saa 3 kamili usiku na vile vile Ijumaa saa 1:30 jioni. So asante sana kwa Malaika kuhakikisha muonekano wangu makeup, lakini pia asante kwa George Store wanaopatikana Biafra karibia na kanisa la Assemblies pale mtaa wa Dunga. Ukifika utaona mall kubwa pale, utaikuta, then utaingia upande wako wa mall, upande wako wa kulia utakuta duka la mwisho kabisa George Store, kwa muonekano huu hapa wa nguo kuanzia kofia, top na koti na vitu vingine. Niko na mwanadada ambaye ukikutana naye kwanza ni headache. Yeye mwenyewe ni headache. Akiwa yuko fresh huwezi kuelewa yuko fresh leo na wewe ama yuko vipi, lakini mimi nampendaga cause anaamini ambacho anakifanya na siku zote anasimamiaga msimamo wake. Anafahamika kama Official Lynn kutoka kiwanda cha muziki nchini Tanzania, kutokea kiwanda cha zamani cha Video Vixen nchini Tanzania. Mambo vipi Lynn?
Poa, mzima.
Mzima. Nipe ratiba yako kwa siku.
Inategemea. Inategemea na siku hii, unajua imekuwaje.
Okay.
Sasa siwezi kujua tu eti kesho ratiba yangu hii na hii na hii. So, inategemea na siku unaamkaje pia. Hata kama ulipanga ratiba zako nyingi lakini unaweza ukafanya mbili labda. So inategemea.
Wengi wanakufahamu kama Lynn ama Official Lynn. Wakati unaingia kwenye muziki ukasema ile official unaitoa, unabakiza Lynn.
Yeah.
Lakini Lynn ni nani? Jina lake halisi na historia yake fupi kidogo.
Lynn ni jina lake halisi ni Irene Jeffrey Lewis.
Okay.
Ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto 10.
Okay. Oh.
Yeah.
Okay.
Yeah, ni dada fulani hivi anapenda yuko cool, yani yuko cool sana, yani anapenda kuongea kila mtu, anapenda kujifunza, anapenda kuuliza. Yeah, na vingine vingi tu, anapenda kufurahi.
Okay.
So,
Sasa hivi unafanya muziki, lakini awali wengi walikuwa wanakuona unafanya kama video vixen pamoja na vitu vingine. Then ukatambulisha ngoma yako ya kwanza ambayo mimi nilikuwa ni wakati wa joto naimbaga ndani joto nje jua. Of course ni ngoma ambayo huwaga naipendaga sana, huwaga sielewi kwa nini, ila nikifeel joto kokote huwa naimba hiyo nyimbo. Lakini baadaye tukawa unatoa ngoma na Shetta, ukaja kutoa ngoma yako nyingine, lakini sasa hivi kwenye uongozi mpya una ngoma nyingine. Awali ulikuwa unafanya kazi na nani mpaka sasa hivi kwa BMM?
Mwanzo nilikuwa mwenyewe.
Yeah.
Na nafanya kila kitu mwenyewe. Everything mwenyewe kabisa. Yeah, so sasa hivi niko kwenye management.
Okay. Na management ya BMM ilikutana na wewe vipi? Ilikuwaje? Nani alianza ku approach kwamba you can do it ama ilikuwaje hapo?
Wao walinifuata. Yeah, na tukaanza na hivyo kuongea na hivyo na hivyo mpaka ikawa.
Uko BMM. Mkataba wako na muda gani?
Hivyo vitu vya
Okay, mkataba wako basi wao wanakupa vitu gani kama mkataba? Let's say kulishuhudia msanii mmoja mkataba wake yeye ulikuwa anapewa gari, alipewa nyumba.
mara nyingi hivyo vitu vinakuwa ni vya ndani sana. Sasa huwezi tena ukakaa ukaanza kusema hivi na hivi na hivi. Yeah. So,
Tukija kwenye management yako mpya ya BMM, BMM awali waliona kama wanafanya kazi na Hamisa hivi, then ikasemekana the owner wa BMM ni mtu wako.
Hapana, hakuwahi kuwa mtu wangu kabisa. Mimi kuhusu na hiyo iloisha na yani sijui wameimalizana vipi kwa sababu sijui chochote. Lakini hiyo watu wanasema sijui mtu wangu, hapana, sio kweli kabisa kabisa.
So unamwita like a boss na vitu vingine.
Yeah, hiyo ndio sio.
Okay, sio. Lynn ni mtu wa kusafiri sana. Safari nyingi sana. Nilipiga before this, niliwahi kumpigia tena meneja wako akaniambia, da, kwa kweli ratiba ya Lynn kwa wiki haitowezekana, nasafiri. Lakini kuna kipindi ulisafiri sana sana sana. Huwa unasafiri kwenda kufanya nini?
Inategemea. Kwanza kabisa kusafiri mimi ndo style yangu, napenda sana kwenda, yani napenda sana kutembea sehemu mbalimbali, ku meet na watu tofauti, unajifunza vitu tofauti. Unajua? Napenda sana kwanza, lakini pia katika safari hizo nyingine zinakuwa tu vacation, kupumzika, kunini, ila nyingine pia zinakuwa na kazi na nini. So yeah. Kwa hiyo zikijumlishana hizo zinakuwa safari nyingi.
Yeah.
Yeah.
Okay, Lynn alienda Thailand.
Watu wakategemea ameenda kufanya plastic surgery. Na kipindi kile social media ilikuwa attack sana, umenenepa. Wakasema yani picha ilipigwa, ilikuwa kuna event, picha iliyopigwa na cameraman wako na ile picha ya event zikawa picha mbili tofauti. Ulitolewa huku mnene una kitumbo fulani, huku ulitolewa modo. Watu wakasema Lynn sasa hivi ananenepa, mbona eleweki? Wakasema wengine mjamzito. Kwanza tuanzie hapo, kweli ulikuwa una ujauzito kipindi cha mwaka jana?
Hapana. Hapana.
Okay, lakini pia ule mwili ndio ulikufanya uende Thailand maybe kufanya plastic surgery.
Hapana, unajua Thailand nienda kwenye mambo tu mengine tofauti hata na hiyo. I'm not ready now kufanya plastic surgery.
Ila muda ukifika.
Baadaye baadaye kama nikipata watoto watatu hivi, wanne. Yeah, kwa hiyo sio sikuenda kwa ajili hiyo, lakini tu nahisi unajua sometimes unaweza kupiga picha ikatokea mbonge, you know eh?
Alafu tunajikataaga, so mimi mfuta hii kwanza.
Picha lakini zinakuwa hivyo. Mi kwenye picha naonekana mdada like na miaka sijui mingapi, unajua? Lakini yeah, so picha tunahisi.
Okay. Lynn amezaliwa mwaka gani tukijala?
Mwezi 1999.
99, 2009, 10, 2019, 20. So now you are 21.
Bado mpaka mwezi wa 9 tarehe 27.
So now you are 20, uka 21 unakaribia karibia bado bado.
Yeah.
Social media imekuwa ikikuattack sana vitu vingi. Lynn hajui kuimba, Lynn ana fake maisha. Tuanze kwanza hapo. Ni kweli Lynn hajui kuimba?
Lynn anajua sana kuimba. Na unajua mimi naamini yani ninachokifanya eh. Katika hizo comments kwenye kitu chochote, kwenye kazi, kwenye kitu chochote utakutana na mawazo tofauti ya watu. Huyu atasema hivi, huyu atasema, kwa sababu kila mtu ana maono yake yani.
Yeah.
Mimi naona huyu hajui. Mwingine anaweza kusema labda nani? Rihanna. Mimi naona Rihanna hamna. Hawezi kumfikia, you know eh. So sasa ukichukua vile vitu ambavyo watu wanasema ile kwamba hajui hajui, yani huwezi kufanya vitu vyako. Unajua? So kinachotakiwa tu uamini unachokifanya, yani uendelee kushindilia. Unajua watu wananiambia mimi oh, yani hey, yani nafanya okay, ngoja niwaonyeshe, nifanye nini kingine niwaonyeshe.
Unaendelea kushindilia.
Unajua waamini. Kwa sababu hata wakisema mimi siwezi kuacha, you know, nimeamua na ninapenda ninachokifanya, that's why nafanya. So yani hainifanyi chochote, hainipunguzii. Yani ndo kwanza mimi naendelea kwa sababu wakati naingia kwenye muziki nimetegemea hizo comments. Nimetegemea kila kitu, nilikuwa nipo ready na kila kitu ambacho kitasemwa. So yeah, kawaida, yani kwenye chochote lazima.
Ni kweli Lynn ana fake maisha, ndio maana juzi tukaona dalali anaposti watu umeshindwa kulipa kodi. Huyu dada mpangaji aliondoka alikuwa mchafu, asafishi.
Unajua,
Lakini baadaye ukaja kuposti nyumba nyingine nyeupe ambayo nimeambiwa iko kwenye innovation, Masaki na vitu vingine.
kwanza kabisa unajua mtu huwezi kumzuia kusema. Mtu unajua nasema na okay, na mood labda niseme hivi, niseme labda huwezi jua kwa sababu zake mwenyewe, huwezi jua. Pia kuhama mimi nahisi sio kitu cha ajabu kwa sababu watu kila siku tunahama, watu labda tumechoka location, alafu pia magari yangu mengi yako chini unajua eh. Alafu Mbezi Beach kidogo barabara, mvua ikinyesha hivyo.
Huko chini.
So ni yani kumove tu. Nimeamua tu kuhamia Masaki kwamba yani inakuwa urahisi kwangu, pia naweza nikawahi mambo yangu. Yeah. Sasa sio kwamba hayo maneno walosema, mimi tu nimeona nikasema okay. Watu wanasema every day. So unawaacha tu yanapita.
Okay. Juzi uliposti cheti. Nini kilifanya mpaka uposti?
Unajua tunaonekanaga watu kama sisi tunaonekanaga ni kwamba yani watu fulani hivyo hawezi kufanya hivi akakiposti, hawezi kufanya hivi. Nimepost ili watu tu waone, waseme hii lini kapima jamani, nami ngoja niende, unajua eh? Yeah. Kwa nimepost ili watu pia wapate ushawishi hata na wao waende waka check afya zao.
Okay. Nataka nifahamu kuhusiana na muziki ambao unaofanya. Kuna mtu anakuandikia maybe?
Yeah. Kuna yeah, wapo ambao waniandikia.
Una chawa maybe?
Chawa ni nini?
Wale watu wa kuongozana nao.
Hapana. Yaani ningekuwa nao ungewaona hapa kama sijui wangapi. Alafu pia yeah, alafu pia mi sipendelei.
Kuna mmoja lazima angekuwa anachukua video hivi.
Yaani mi ukiona mtu natembea naye sio chawa.
Yani labda ni mtu wangu wa karibu, ndugu yangu. Mara nyingi nakuwaga hivyo, nakuwa na ndugu yangu au nimejisikia kutoka naenda sehemu, naenda na ndugu yangu au rafiki. Lakini so mimi sina hiyo chawa naita sijui kabisa, na sipendi.
Okay. Okay. Tunafahamu kwamba wewe na Faima mke wa Rayvanny ni washikaji wa muda mrefu sana.
Yeah.
Maybe watu watakuwa wamekuona tu kwenye kwetu wakajua umejuana naye pale, lakini kuna siku ulishawahi kuposti picha zenu za zamani. Enzi hizo mnavaa visketi vya jeans na shati fulani hivi, mlikuwa mnavaa sare sare sana. Sasa hivi wewe na Faima inaonekana hampo karibu, tofauti na zamani.
Okay.
Faima maybe anaonekana tu kwako kwenye birthdays, lakini Faima ameshafanya matukio mengi sana ya kijamii kusaidia watu. Hatumuoni hata officially akienda kumsupport kama anavyokuja kukusupport wewe kwenye vitu vyako.
Mimi nahisi sio kama simsupport, namsupport sana Faima, lakini nahisi labda huo muda ambayo anaenda kufanya hivyo vitu mimi sipo, unajua eh? Sipo, nimesafiri. Yaani mpaka ananiambia ni wewe. Ananiambia siku fulani nafanya hivi nafanya hivi. Ah, niambie mama kusafiri. Unajua eh? Utakuwepo? Unaambia ah, sipo. Kwa nahisi sasa hivi pia kila mtu amekuwa na majukumu, yeye ana familia yake, ndio maana hatuko close sana kama zamani. Labda mimi na vitu vyangu, mara nimeenda studio, unajua eh? Hivi na hivi. So nahisi majukumu pia yametubana, hatuwezi kuwa kama zamani vile tunaenda huku huku huku. That's why. Lakini my friend mpaka leo na yeah.
Kuna siku uliwahi kwenda live Instagram na ukaongea vitu vingi sana, lakini ukasema moja ya kitu unatamani kufanya collab na Diamond. Yeah. Vipi hiyo plan bado ipo, na kama ipo mpaka sasa hivi umefikia hatua gani?
Ah, natamani Diamond ni msanii mkubwa.
Okay.
Eh, mimi nahisi yani watu wengi wasanii wanapenda kufanya naye collab, unajua. So pia natamani kama mimi mwanamuziki natamani kufanya naye collab Diamond. Yeah. Kila kitu kiko kwenye process.
Okay.
Kila kitu kina muda. Kwa ukifika tutafanya. Hamna kinachoshindikana, unajua.
Okay. And asante sana kwa ambaye unanitazama right now. Nikwambie kwamba hii ni The Weekend kila Jumamosi saa 2 kamili usiku, lakini kila Jumapili saa 3 kamili usiku unaitazama The Weekend. Kwa upande wa makeup, mtu mzima mwanadada Maraika ametisha, anapatikana Kijitonyama pale karibia na Mabatini Police. Lakini kwa upande wa mavazi, Giorgio Store wanaopatikana Kinondoni karibia na mataa ya Biafra, ule mtaa wa Dunga, unaenda nao moja kwa moja. Kuna kanisa la Assemblies pale, utaona kuna mall kubwa, unaingia kwenye ile mall, upande wako wa kulia duka la mwisho utakutana na mwanadada pale wa Giorgio Store atakuhudumia. Kuna mabegi, kuna nguo, kuna viatu, kuna nini tena vingi jamani. So ukifika pale utahudumiwa. Stories zimekuwa nyingi sana kuhusiana na Lynn. Lynn ni mtu wa vituko sana. Lynn, yani Lynn anaishi kwenye ulimwengu wake. Ilikuwa birthday ya Auntie Ezekiel. Lynn ulivaa, Mungu wangu. Lynn aliishi kwenye ulimwengu wake. Na hanaga, yani ukimwambia Lynn hapo ulivaa nguo ya ndani na gauni transparent, lakini watu wakasema kwamba ulipigana na Wema that day. Watu wakasema ulikuwa unamfatafata Diamond Platnumz. Watu wanaamini kwamba Diamond, you used to date him. Ndio kwa sio?
Yes.
Okay, you used to date Diamond. So watu wakasema unataka kurudisha nafasi yako kwa Diamond kinguvu na vitu vingine na vitu vingine. Nataka uniambie, ni kweli ulipigiana na Wema?
Hapana. Ish, yani hapana.
Ulisikia hiyo story?
Mimi mwenyewe nimesikia afu nimeshangaa sana.
Okay.
Yaani unajua kuna vitu vingine sijui vinakuwaje. Yaani unajua unawaza, okay, watu walikuwa wanafikiria nini mpaka wakaanza kusema hiyo issue. Hakuna iko kitu kabisa kabisa kabisa.
Wewe na Wema hamna.
Kabisa, yani hatuna, yani mimi na Wema. Na tuna chat.
Okay.
Yeah.
Mara mwisho mmechat lini?
Kama wiki hivi imepita. Hatuna tatizo. Mimi sinaga tatizo na mtu kabisa.
Okay.
Yeah.
Ukiwekewa exes zako wote, Diamond, meneja wa hoteli fulani hivi, ile hoteli iliyokuwa njia ya kwenda wapi wanaita huku Mikocheni ile, yule mshikaji alikuwaga mzungu fulani.
Nani? Jamani. Yule ni shemeji yangu, alikuwa anatoka na rafiki yangu.
Okay.
Yeah, hakuwahi jamani. Okay. Yaani ni shemeji yangu kabisa na walikuwa wanadate na rafiki yangu sijui miaka miwili huko nyuma.
Okay. So ukiwekewa katika maexes wako wote, ex yupi uko tayari kurudiana naye na kwa sababu gani?
Sasa hata Nikimsema hapa mumjui, ambaye natamani kurudiana naye.
Okay.
Yeah.
Sawa, hatumjui la jina tu.
Kwa sababu tu siwezi kusema.
Basi AKA yake.
Hana AKA, hajulikani, hamna mtu anayemjua hata mmoja yani.
Basi jina, basi eneo analokaa ambalo alikuwa anakaa kipindi hicho, labda sasa hivi.
Anakaa nje.
Haya, huo boyfriend wako wa nje,
Labda nitatamani kurudiana naye, labda kwa sababu na miss tu. Unajua mtu una miss tu, yani una sababu hata una miss tu. So yeah. Hiyo ndo sababu kubwa.
Boyfriend wako alikuwa anakaa nchi gani?
Jamani, wewe jua tu nje.
Haya basi, bara gani? Afrika, Amerika?
Sasa mambo yako. Wewe jua tu yani hasa Tanzania.
Yeah.
Yeah.
Unadhani kwa nini sasa hivi wadada wengi sana wa muziki wa Bongo Flava wanapenda kudate na watu nje ya nchi?
Siwezi kujua, siwezi kuwasemea.
Kwa upande wako.
Kwa upande wangu, labda mtu hataki maneno maneno. Unajua ukidate na mtu ambaye yuko mbali inapungua ile. Tumeona huku, sijui vipi, imekuwaje, mmeachana. Unajua yani vitu vinakuwa vingi.
Mbona leo uko peke yako?
Mbona leo hujatoka naye? Mbona leo haja comment?
Eh.
Haja like, haja kupost birthday.
Eh.
Kuna vitu vingi sana yani. So bora udate na huko mtu wa mbali, hamna anayemjua, mkiachana wenyewe mkidundana. Yani hamna, inakuwa iko hivyo.
No more.
Ni vizuri kuwa unaweka mahusiano yako private, eh? Kwa sababu yani, so kwa mfano, okay, let me tell you, mimi nimeachana hadi huko nyuma. Ndio hilo swali tu mnaoniuliza, hamjui kwa sababu hamjui mahusiano yangu mengine. Kwa hiyo wanakuwa okay, najua tu tutauliza kuhusu.
Wanakuulizaga by the way.
Yes. So inasaidia pia wewe privacy zako, mtu ajui na nani na nani, maswali pia yanapungua. Hata ukifanya interview inakuwa unafanya kuhusu kazi zako, wanaongelea sana, eh? Sio mahusiano. So yeah, ndio maana mimi nakuwa hivyo, yani niko
Unajuta kudate na huyo D? Kwa sababu yani umekuwa sometimes leo umefanyiwa hapa, mtoto na The Weekend atatoka na maswali ya hapa hapa, atakutana na wewe event, atakuuliza the same question like we na D uliwahi kudate na D?
okay. Mimi
The story is equal like a lot of years.
yes.
Atatoka huyo tena, atasikiliza siku nyingine akikuona tu yule official Lynn.
Yeah.
Sasa hivi haupo na D, unajisikiaje jamani?
Yani sijutii kwa sababu mimi nikianzishaga mahusiano na mtu nakuwa nisha, yani si, nakuwa naogopaga sana kujutia, unajua, eh? Ndio maana hata niki date na mtu nakuwa najua baadaye hata kinavyotokea na kiende kirudi sijutii. Ndio maana siwi na kila mtu kwa nakuwa nachagua labda huyu ni boyfriend wangu, okay, tuachane, tugombane, tutukanane, siji kujutia. Kwa mpaka na date na mtu nakuwa siwezi kujutia. Kwa sijuti kabisa kabisa. Hata ma ex zangu wengine wote naachana, yani sijuti.
Okay.
Yeah.
Una tatizo na Petty Money?
Hapana.
Aliwahi kukupiga hela?
Hamna. Kawaida bwana, hivyo vitu vishapita, alafu tuko fresh sasa hivi.
Petty Money Rasta. Okay, huyo hapo ni Lynn kutoka kiwanda cha muziki cha Bongo Flava. Nao wanafanya vizuri sana na ni miongoni mwa wadada ambao wanaangaliwa sana. Watu wanatamani kujua Lynn anatoa nini. Apart from that, watu wanatamani kuona Lynn kaposti picha gani leo, amefanya vitu gani. So for Instagram as official Lynn, lakini anapenda sana ukimuita Lynn. Mimi naitwa LATY, unaweza kuniita Lati upande wa Instagram Lati TZ. Ukinifollow pale utapata vitu vingi, lakini pia niseme asante kwa wewe ambaye unaitazama The Weekend kila Jumamosi ifikapo saa 2 kamili usiku na marudio Jumapili saa 3 kamili usiku, bila kusahau ikifika Jumatatu tu tunakuwekea mzigo wa interview. So kama ulimiss kwenye TV inamaanisha ulikuwa na muda hivi ukaona kama ratiba zako zimebana, basi Jumatatu mzigo unakuwepo pale unaitazama. Baada ya ngoma hii hapa, sasa hivi tuko karibia sijui mwezi wa ngapi shoga yangu.
Yeah.
Watu wanataka kuona huko unakosafiri, so umeambia tunasafiri, maybe umeenda kushoot video.
Najua watu wana hamu sana, lakini napenda kuambia naandaa EP very soon.
Okay.
Yaani wategemee.
EP yako.
Yes.
EP kwa kirefu ni extended play.
Yes.
Jamani. Kuna watu.
Yaani iko kwenye maandalizi ya mwisho kabisa kabisa.
Okay. So nao wadada wengi wanatoa EP. Nimeona Lulu Diva, Mimi Mars, wote wanafanya hivyo. EP inalipa zaidi kuliko album ama ni nini?
Kwa upande wangu mimi naona mimi natoa kwa sababu Watu wengi mpaka sasa hivi wanajua video vixen, video vixen. Kwa hiyo nataka nitoe hiyo kwamba okay jamani, rasmi mimi ni mwanamuziki nafanya launch na nini na nini, unajua eh?
Muziki.
Yani yes. So sitoi tu EP kwa sababu natoa tu, kwa sababu EP yetu natoa tu. Ila ni utambulisho wangu kwa mtu ambaye kumbe unajua eh?
Okay.
So yeah, that's why.
So tegemee EP yake and to hope tutakuwepo pale kwa ajili ya kuletea story zote na tutapiga naye interview, tutamuuliza swali gani kwamba unajutia au mimi naitwa Leila Mote, tukutane wiki ijayo muda na yule ule, so make sure unatucatch us kwenye Instagram pamoja na Facebook at StarTimes TZ.